But now let's go straight to stories making headlines. President William Ruto has once again reiterated his commitment to fight corruption within the judiciary. The president, during the development tour of Nyandarua, said he will not allow litigation from a few people to derail his agenda for Kenyans, including the housing and universal health coverage. The president also blasted opposition leaders who have threatened to revert to street protest over the high cost of living. Ken starts our bulletin with that story.
President William Ruto and his deputy Rigathi Gachagua were today on a development tour of Oljororok and Ol Kalou in Nyandarua County, where they commissioned Boiman Kwamumbi Road, a 680 million shillings water and sewerage treatment plant, and inspected the ongoing construction of 2,500 affordable housing units in Ol Kalou.
Ni kazi ndio itaendelea.
Speaking during the tour, the president sustained his war on corrupt judicial officers whom he accused of colluding with a few individuals to derail the government's affordable housing program.
Hata kama wanaringa ati wako na pesa, ati wataenda kuhongana kotini, ati watanunua sijui mawakili, mimi nimewaambia wakili ya hawa watu ambao hawana pesa ni mimi, si ndio? Na kwa sababu mimi siwezi kuhongana kotini, pale kotini ufisadi, mimi nitaenda nifyeke, nimalize kotini, nimalize mambo ya ufisadi kotini, si ndio? Kwani nyinyi mnataka nitumie pesa yenu ya ushuru ati nende nilipe mtu kotini nimuhonge?
The president also reiterating that he will not allow a few individuals to use the judiciary to disrupt the rolling out of the universal health coverage plan through court injunctions.
Ati wanataka muendelee kulipa shilingi 500. Ati wanasema muendelee kuuza mali yenu mlipe hospitali. Ati wale hawana NHIF wasilipiwe na serikali. Na wale wameenda hiyo kotini ni mtu wako na comprehensive insurance inalipwa na serikali. Na hiyo ufisadi mnaenda kuhongana kotini. Mimi kwa sababu nilipatiwa uwezo, hiyo ufisadi kotini nitamaliza. Ama mnataka ufisadi iendelee kotini?
Ruto used the opportunity to slam at opposition leaders who have threatened to revert to street protests over high cost of living, terming such a move as ill-advised.
Tulisema wacha tupunguze gharama ya mbolea kwanza, ndio tusaidie wakulima watuzalishie chakula ili tuondoe njaa. Wengine wakavaa masufuria kutangatanga barabarani, sijui kufanya maandamano. Wewe mtu ya Ol Kalou, jameni, nikuulize, hata uweke sufuria siku ngapi kwa kichwa, bei ya unga itashuka chini? Ati kwa sababu umeweka sufuria kwa kichwa? Kwani unga inatoka kwa sufuria?
The president's tour bringing goodies for dairy farmers in the country, whom he said will sell their milk at 50 shillings per litre to the new KCC, effective March this year.
Tunalipa 50. Hiyo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, wakulima wa maziwa mko hapa? Jambo ya pili, nimesema hii maziwa iwache kulipwa ati baada ya 2 months, baada ya 3 months. Hii maziwa ilipwe vile mshahara inalipwa. Mshahara inalipwa kila mwezi ama namna gani? Na haichelewi. So tumekubaliana na watu wa KCC, maziwa ilipwe kama mshahara.
Political leaders from the county led by Governor Kiarie Badilisha reiterating their push for the establishment of a university in the county, which has lagged behind in terms of development.
Hata siku moja uote tu kwamba umeamuru university ijengwe, na tunajua hivi karibuni utastukia Roho wa Mungu amekushukia ili tuwe kama wale wengine.
Hapa wanaitwa Captain, iko university yetu iko hapa. Na unajua shida ilikuwa hapa, nilisikia kulikuwa na shida ya title ya captain hapa. Hasa wakati mimi nimenifanya chairman ya kamati ya shamba, tukashikana na mtu anaitwa Zakari Njeru, title ya university imepatikana.
Ken Gachuhi, KTN News.
Meanwhile, the Law Society of Kenya has announced